Government office of the area, OCPD, OCS na chief of the branches where we have New Life watapata notification letter ambayo inawaambia New Life iko hapo chini ya fulani, na ikiwa hiyo New Life iko hapo na government haina barua ya kunotify kwamba New Life iko hapo, government yatakana ipate barua ya kuambia hakuna New Life hapo, na huyo pastor anakon watu ili kusiwe na kasoro hapo. Kwa hivyo all government offices of that area watapata barua ambayo inawadhibitishia mimi Ezekiel nimetuma huyo branch pastor hapo, ili jambo lolote likitokea, vitengo vya serikali visije vikaita media, hii ni New Life nyingine. Yatakikana adhibitishe yeye kama hiyo ni New Life, ako na barua hapo, na huyo pastor ako na barua, na chief na OCS na OCPD awe na ruhusa ya kuenda kuuliza huyo pastor, nipe barua ambao umepewa na New Life, ili watu wasifanye vituko isemekane ni New Life. Hata na sisi tunahitaji heshima na tunahitaji amani. Tumepitia uchafu mwingi na mapito mengi. Isiwe vyema kila matope ni New Life. Kwa hivyo hatutaruhusu. Kwanza sisi ndio tunachukua hatua. Sisi wachungaji tunajikagua, alafu tunafanya uamuzi. Kila mchungaji awe na barua, na area OCPD or area OCS na area chief ataletewa barua hiyo, itamsaidia kujua hii kanisa iko hapa imeandikwa New Life ni ya kweli, sababu nyinyi washirika mnajua there are a lot of New Lives ambao zimejengwa na watu wanafanya vituko na sio New Life. Ni lazima turekebishe tusije tukachafuliwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, kuna mengine mengi ambao tumepanga, lakini tutawaambia at the right time. Kwa sasa hayo mambo matatu tumetenga kwa ajili ya kuheshimu watu wa Mungu, kwa ajili ya kuheshimu serikali, na sio serikali ya Kenya tu, hata serikali ya Tanzania ni lazima, ama Uganda. Uliza huyo mtu ambaye amefungua New Life. Austria, uliza huyo mtu, nani amefungua hii kitu, nipe barua, ili jambo lisitokee tukaaibisha washirika ambao wametuamini sisi ni watumishi wa Mungu, na tukaaibisha serikali ambayo imetupa ruhusa ya kuhubiri. Ni sawa, watu wa Mungu? Kuna mtu anaiunga mkono, lakini kuna mtu anapinga? Kama unapinga tu nainua mkono. Asante. God bless you so much.